Fuatilia habari za wakati huu. Ni siku nyingine tena tunakuja kwako tukiwa tunakuletea yale mazuri ambayo yanahitaji mkono wako ili tuweze kutoboa. Siku ya Idi ilikuwa ni siku ya Jumamosi kitaifa. Asubuhi nilipoamka nilipokea simu kutoka kwa Biasha kutoka kule Dodoma, akanitumia picha pamoja na message. Simu iliita sana, lakini mwisho wa siku niliona amenitumia message. Niliposoma nikakutana na picha ya mama huyu. Ukweli iliharibu sikukuu yangu ya Idi na nilijisikia vibaya, nikamgeuza kama mama yangu. Alinielezea jinsi ambavyo mama huyu anateseka, akaniambia ni mama ambaye hakubahatika kupata mtoto, lakini umri wake umesogea na kinachomsibu zaidi ni kwamba ana maisha duni na amepata shida ya saratani ya jicho. Kwa hiyo mimi nilipoona ile picha nikampigia simu nikamuuliza anaweza kufika Mwanza? Akanambia dada, niko tayari, hata mimi mwenyewe nitamleta, shida tu ni nauli. Kwa hiyo nilichokifanya nilijaribu kuomba hapa na pale, nikapost kwenye mtandao wa kijamii. The Desk and Chair Foundation waliona ile habari. Mzee Cyprian, Dr. Cyprian Meja akaniambia Flora, nakutumia 150,000 ili tuanzie hapo, huyo mama aweze kufika Mwanza. Alituma ile hela na mama amepanda gari ameweza kufika Mwanza baada ya kumtumia ile nauli. Niko naye hapa. Unayenitizama, hebu jaribu kuangalia huruma yako. Huyu ni kama mama yako, ni kama bibi yako, ni kama shangazi yako, ni kama mke wa mjomba wako, ni kama shemeji yako, yawezekana wewe ambaye ni mtu mzima. Mama huyu amezaliwa mwaka 1920 mpaka leo tayari ana miaka 106. Ni mama ambaye anajipambania, anapika, alikuwa analima. Tumsikie.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia raha mstarehe.
Raha mustarehe. Hebu tuambie majina yako kamili kamili.
Mimi naitwa Mwasiti Salimu, jina langu maarufu kwanza. La pili ni Asha Salimu, ndio linatumika sasa.
Kwa hiyo mimi nikuite lipi? Nikuite Mwasiti au nikuite Asha?
Niita Asha kwa sababu ndio vyeti vinafanyika na
Asha. Vyeti vyako vya kuzaliwa vina jina la Asha.
Mm.
Ah, ehe, pole, nimekwambia usishike jicho.
Haya.
Tukishaanza matibabu utakiwa kushika jicho kabisa, si ndio eh? Okay. Hebu nikuulize. Kwanza nimekupenda.
Mhm.
We uko charming. Nikisema charming unaelewa? Yaani umechanga.
Mimi ni mtu unanipenda,
Charming ni mtu ambaye
hana dukuduku, ala hana hasira na yoyote.
hana hasira na amechangamka.
Na ni mtu anampenda kila jamii,
Ehe, nimekupenda sana.
na mimi nakupenda kama mwanangu yule niliyomzaa.
Na mimi nimekwambia kwa sababu huna mtoto, mimi ndo mtoto wako, si ndio eh?
Ndiyo, eh, alhamdulillah.
Sasa umeshanizaa mimi, si ndio?
Eh,
Wakati umeniambia umezaliwa mwaka 1920 sikuamini kwanza, ikabidi nianze kutafuta kutoka kwa wale walionitafuta, wale wanaokaa kule ulikotoka Manyara, ndo wakahakikisha kweli umezaliwa mwaka 1920.
oho, ndio, okay.
Mwenyezi Mungu amekupa miaka ya ziada mingi na bado ipo mingine mingi ya kuendelea, si ndio?
Mm, amina.
Unatokea mkoa gani?
Mimi Tokea mkoa wa Manyara.
Manyara.
Yeah.
Ehe, hebu tuambie changamoto hii ya jicho lako ilianza lini na ilianzaje?
Ilianza nikajiti kaliyenichoma. Alinichoma kajiti tu, yani kama kamwiba, ambapo ni siku nyingi sana, ni siku nyingi tu, alafu kakao kamepona, kakao kama kachuchua tu, hasa kamekuja kuvuka miaka hii iliyopita, na mwaka wa tatu labda tangu kuanzia na hiyo.
Kwa hiyo na miaka 3 tangu hichi kidonda kimeanza. Hiki kidonda chako uliwahi kwenda hospitali?
Hospitali za hizi kama vidosidosi, Sungusero, Mkoka.
Ndio ulikwenda huko hospitali. Walikupatia dawa, sio?
Madawa ni hizi za vidonge.
Ndio wakakwambia uende hospitali kubwa. Si ndio?
Fika kule sikupata mtu wa kunipeleka ala hela, nikawa hakuna. Nikajipumzikia, nikawa natumia tu hizi na paracetamol, sijui nini, basi
Madawa ya kupunguza maumivu.
Kupunguza maumivu.
Ni nani alikuwa anakusaidia kusafisha kidonda?
Hakuna. Nilikuwa najisafisha mwenyewe wakati nimepata dawa, mtu kaniambia kuna dawa, nachukua najisafisha mwenyewe tayari. Huyo mzee wangu kuna vidonge ananimimiza.
Anakumiminia kwenye jicho.
Anamiminia, maana ile dawa imekaa kama ina nani, anasema sijui kausi sijui nini. Ndio nilikuwa nasafishia.
Pole sana Bi Asha.
Asante ndugu yangu.
Ile siku ambayo uliambiwa kwamba kuna mtu amepiga simu amesema uende Mwanza, ulipokeaje?
Nilipokea kwa shangwe na nikashukuru alhamdulillah, mpaka tukazungumza na wewe. Nikakutolea shukurani sana, nikakwambia bwana nakushukuru bwana
Flora.
Flora kwa nani yako kwa nani nini
Kwa kujitolea kunisaidia.
Kujitolea kwako, mdhamini wako Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishia baraka kwa wingi. Na wewe ukaitikia ukasema amina amina. Na nilishukuru sana, nilifurahi sana, na mume wangu akafurahi.
Wewe haukubahatika kupata mtoto?
Nimebahatika mtoto mmoja tu.
Yuko wapi?
Yuko pori kwa pori huko.
Kumbe unaye mtoto mmoja.
Lakini kufungua ni
Ana shida ya akili?
Akili hana.
Akili hana. Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Anakutunza?
Nakwambia punguani.
Bi Asha nakwambia mtoto wake ni punguani. Kwa hiyo yeye anafanya kazi yao?
Sijui. Huko pori kwa pori.
Lakini mtazamaji unayenitizama, Mungu huwa analeta maradhi alafu analeta jinsi ya kuishi nayo. Hebu angalia mama huyu, kidonda kikubwa sana kwenye jicho, kimeziba kabisa jicho lake, lakini anakifuta kwa kutumia kitambaa chochote tu ambacho sio salama, lakini Mungu bado anaendelea kumlinda. Sasa Bi Asha, wewe nani alikuwa anakusaidia kupika?
Mimi mwenyewe.
Unapika mwenyewe?
Sasa nani anipikia?
Kuni nani anasanya?
Si bwanangu.
Aliye ambaye
ananunua.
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 Anapata wapi hela yeye?
Sana pewa na watu, tunakuja mtu kama hivi anakuja, bwana shika shilingi 100, unanunua maji yenyewe ya shida. Unanunua dumu 500 au maji mazuri.
Sasa ulikuwaje unaweza kupika kwenye jiko la kuni na hali hii ulionayo?
Yes, hivyo hivyo unafanya hivi vitu.
Eh?
Sinalifanya hivi.
Unafanyaje?
Hivi.
Unaliziba? Kwa hiyo unakuwa unaangalia na jicho moja. Niliambiwa kwamba kwenye jiko unalopikia kuna giza sana. Kwa hiyo ulikuwa unafanyaje wakati kule kuna giza na una jicho moja?
Ni hapo nani? Bwana ta nani? Tochi ipo.
Unatumia tochi. Wewe ndo unamulika kule unakopika.
Yule bwana wangu ananimulikia.
Anakumulikia. Akishakumulikia unapika. Bwana wako yeye ana miaka mingapi?
Ah, sijui.
Haujui miaka yake?
Kazee.
Kazee. Kanafika miaka 100 kama wewe?
Ah, subutu.
Subutu. Subutu.
Ni mzee tu lakini.
Ni mzee tu lakini afiki miaka 100. Unakapenda kazi kako.
Sasa nikandoa sasa nifanya.
Hongera.
Hongera.
Okay, amefika Mwanza. Tafadhali wapendwa, huyu mama anahitaji kula, huyu mama anahitaji kuvaa, huyu mama anahitaji kulala vizuri, huyu mama anahitaji matibabu. Huyu mama ana miaka 100 na miaka 100 yake alifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na jicho lake likiwa linamuuma hivyo, akiwa anasali atokee mtu amsaidie ili aweze kupona. Ile siku amefungua ndo siku ambayo nilimpigia simu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu apitishe mkono wake mama huyu akapate ahuani ya ili jicho, atakaporudi kule arudi akiwa tena hana ya maumivu alionayo. Mungu atamsaidia. Chochote kitu ambacho unaweza ukamsaidia mama huyu, ni 200, ni 500, ni 1000, na kuomba msaidie ili basi tuweze kuongeza nguvu ya pamoja, mama huyu aweze kupata matibabu. Tutaanza matibabu rasmi, lakini leo tumeanza kumhudumia kwa ajili ya mgongo, ana vidonda vya tumbo la, kwa hiyo tumeanza na mgongo. Umelala pale, umesikiaje mami?
Ile dawa.
Kile kilikuwa kinapita mgongoni.
Nashukuru.
Kilikuwa kinafanyaje?
Dawa bado ilikuwa inafutuka hivi.
Inafutuka?
Inafutuka.
Haikuumizi?
Inafutuka, tunakuja huku, tunapanda huko mpaka kichwani.
Kimekuchua vizuri? Kweli?
Joto. Ilikuwa natoka joto kama mtu.
Kama mtu, kwani wewe sio mtu? Asante sana. Huyu ni mama mmoja very machame. Haya, asante Asha. Unawaambia nini wanaokutizama? Yani unatakiwa uwaombe wakusaidie basi, shoga yangu.
Wajukuu zangu. Mnasikia?
Waambie.
Tunatoa shukurani, Mwenyezi Mungu amjalieni msaada wenyu.
Waambie naomba chakula.
Chakula atanisaidia na mimi niko mbali, atatoa chakula.
Si wanatuma huku tunanunua sukari shogangu. Tunaomba chakula, tunaomba dawa za kutumia. Dawa unazotumia ni ghali sana. Kwanza ninamshukuru sana Mzee Cyprian Meji kwa jinsi ambavyo amenipokea na mama huyu amenisaidia. Mama amefika Mwanza, lakini naomba tusimwachie peke yake, kuna zaidi. Kwa hiyo naomba tuungane, huyu mama aweze kupona. Mama yangu ana miaka 93.
Na Mungu yupo.
Nilikuwa najua mama yangu ndo ameenda zaidi, kumbe kuna walioenda zaidi kama huyu, miaka 106 anatembea, anapika, anaoga mwenyewe na kidonda chake. My dear, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuma sadaka yako upate dua kutoka kwa mama huyu. Inshallah, nipe kamkono. Karibu Mwanza.
Asante mwanangu. Mungu akuzidishia baraka, akuondolea maradhi.
Amin. Amin. Napokea. Amin.
Wadogo zangu na nyinyi, Mungu amfungulieni milango ya heri.
Wadogo zake ni kina Mama Flora sasa. Mwanzo wa matibabu ya Bi Asha tumeanza vipi na mpaka pale ambapo tutamleta kwenu kutokana na maendeleo anayoendelea nayo. Bi Asha na kilo chache sana, kilo zake ni 40 na kitu. Akienda kipigwa mionzi hapa tutampoteza haraka. Kwa hiyo inabidi twende taratibu taratibu, kilo yake iongezeke, ndipo tuweze kwenda kwenye matibabu makubwa zaidi. Lakini kwa sasa tutapambana naye akiwa DDF Herbal Clinic.